TFF wameissue statement kwamba wao hawajampeleka kiongozi yoyote yule kwenda kumshtaki kule huko polisi, which is true. Hili jambo lina pande mbili, lina picha ndogo na lina picha kubwa ambayo iko nyuma. Kwa picha ndogo, hili ni jambo binafsi kati ya Jacqueline na Barbara Gonzalez, kwa sababu hawa ndio watu wamerushiana maneno na mmoja ameamua kwenda kushtaki, ambaye Jacqueline hajafanya kosa lolote, ametumia haki yake ya kutukanwa na kwenda kushtaki, hakuna tatizo.
Yes.
Lakini hawa watu walitukanana wapi? Walikuwa wako kwenye mpira.
Ligi kuu, yes.
Hawa watu wanafanya kazi wapi? Wanafanya kazi ya mpira. TFF ndiye mtu ambaye anahubiri kila siku masuala ya mpira yamalizike kimpira. Huyu Jacqueline ametukanwa yeye kama mtu binafsi, lakini alikuwa akifanya kazi ya mamlaka za soka hapa nchini TFF. Maana yake yeye ni moja kati ya maofisa wanaofanya kazi pale TFF. Barbara Gonzalez ambaye ameshutumiwa kutoa hizo lugha zisizofaa, naye pia alikuwa yuko uwanjani, alikuwa yuko kwenye mpira, anaiwakilisha Simba ambayo ni taasisi ya mpira. Wakati mwingine kusipokuwa na maelewano mazuri, kuna nguvu kubwa inaweza ikatumika na finally haina mtu yoyote yule ambaye atakuja kubenefit huko nyuma, kwa sababu anaenda kuwa punished hapa. Kwa picha ndogo anaonekana ni Barbara Gonzalez, lakini kwa picha kubwa inaenda kuadhibiwa hapa ni Simba.
Simba ya.
Anayelalamika kwa picha ndogo anaonekana ni Jacqueline, lakini kwa picha kubwa ni TFF kwa sababu kuna mwamvuli wake. So ndio maana nasema kuna busara kidogo ilipaswa kutumika. TFF anamudu Jacqueline, anamudu Barbara Gonzalez. Wangeweza kuwakaa nao hawa watu chini, kwa sababu madhara ni makubwa mno. Kwanza kwa kile ambacho kinaweza kikatokea. Kama watu leo hii, sisemi kwamba lugha chafu ziendelee kutumika, lakini maana yangu ni kwamba tukiruhusu kwamba kila lugha inayotumika lugha mbaya au kitendo chochote kile cha kukera kwenye mpira wetu, breki yetu ya kwanza ni polisi na mahakamani, hakuna mtu ambaye atabaki salama, kwa sababu iko mianya ya makosa mengi sana ambayo yanaendelea. Tukianza kuishi kwenye mpira, tukifanya mpira wetu ni mchezo wa kuviziana, kwamba Maulidi Kitenge leo umesema hiki na kupeleka polisi, kesho Mwalimu Tiga amefanya hiki unampeleka polisi. Mpira wetu utatengeneza chuki kubwa sana. Kwa hiyo rumu bado ipo ya TFF, wala wasijivue na kufanya kwamba hii ni ishu binafsi. Yes, ni ishu binafsi ambayo kwa picha kubwa ni ishu ya mpira, na wao ndio wanaosimamia mpira wa nchi yetu, wana nafasi ya kuweza kukaa na hizi pande zote mbili na kumaliza hili jambo.
Wao wana nafasi ya kukaa na pande zote mbili na kumaliza. Kama ulivyosema, taarifa ya TFF kama umejiweka kando na hii, maanake unataka kuonyesha kwamba wao sio, lakini ni yule Jacqueline mwenyewe kama mwenyewe yeye ndio ameamua.
Kwa sababu Maulid, unarudi pale pale kwenye msingi. Jacqueline alikuwa yuko kazini kama ofisa wa TFF, yuko uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, sio?
Ndio, ndio.
Barbara Gonzalez kama CEO wa Simba na mwenyeji wa mechi ile ya Simba na Yanga, kwa sababu Simba ndio alikuwa yuko nyumbani, alikuwa amekwenda kiutendaji pale. Hawa watu walikuwa wako mpirani. Anayesimamia mpira wa nchi yetu ni TFF, mmoja wa ofisa wa TFF, mwingine ofisa wa Simba, ambao kimsingi hii ni familia ya mpira wa Tanzania. Kama hii ni familia ya mpira wa Tanzania, baba yake ni TFF.
Yes.
Maana nasema rumu ipo, yani rumu ipo ya kuweza kuzungumza na kusoti hii issue. Wasiwasi wangu tu ni mmoja, tukitengeneza trend. Jana tulikuwa tunaangalia mechi ya Polisi Tanzania wanacheza na Young Africans, sawa.
Yes. Young Africans.
Kuna mtu kapigwa kiwiko pale na maamuzi ya mpirani hakutoka adhabu yoyote. Tunataka tuseme yule mtu aondoke aende akashtaki, kwa sababu si jambo lake binafsi, na yeye anaweza akalifanya binafsi.
Ndio.
Unanielewa ninachokisema?
Ndio.
Umemwona Henock Inonga anafanya uhuni, anapiga watu viwiko kule chini, adhabu yoyote haikutolewa uwanjani. Akiinuka mtu binafsi na akaenda kushtaki, kuna busara zimewahi kutumika kwenye maeneo mengi sana kuweza kurescue mpira wetu.
Ndio.
Kuna jambo baya limewahi kutokea kwenye nchi yetu, mwamuzi amewahi kupigwa uwanjani na alipigwa vibaya pale. Lile jambo lilimalizwa kimpira, lilikuwa jambo baya mno kuweza kutokea kwenye mpira wa kwetu. Busara ikaingia kusoti ile issue, kwa sababu ilikuwa inakwenda kudamage mpira wetu. Yule mwamuzi angeweza kuchukua very personal Na akalipeleka mahakamani kwenda kushtaki sababu amepigwa, lakini busara ilitumika kuweza kusort. Ndio maana nasema sihalalishi haya mambo ya ovyo kuendelea kutokea, lakini bado viongozi wa mpira wa kwetu wanaweza wakachagua njia bora ya kuweza kuhandle kuliko kukimbia. Yaani huko unakofanya hiyo statement ya TFF ni kama wanakimbia hii issue, wao wanajivua, lakini kwa picha kubwa hii issue TFF hawezi kujivua, yeye ana room ya kuweza kuimaliza.
Yeye ana nafasi ya kuweza kuimaliza TFF.
Yes, nilikuwa naangalia aibu nyingine ya kitaasisi kwa upande wa TFF kwa sababu naamini Jacqueline anaishi na watu pale wenye busara tofauti.
Nakubaliana naye ipi?
Sasa yale maamuzi kama anakuja kuwa personal au individual, hawezi kuwa amenyanyuka tu, lazima alimconsult mtu, bwana mshambuliaji, mimi na tatizo ABC na mtu fulani nataka kwenda court. Wewe unaweza kunishauri tukamaliza. Sasa je, kama wanasema wahusiki kwa maana moja au nyingine, na yule ni mtumishi wao pale, ananyanyuka akiwa hajaridhia maamuzi yaliyotoka ndani. Naamini kuna watu walionong'oneza, ila busara zimekosekana za kujaribu kumshusha tempa wamalize ndani. Na nikawa naenda mbali mimi kwa kuangalia mara nyingi kesi za lugha chafu, si ndivyo, kashfa na nini, mahakamani ziko open, zina kwenye hitimisho huwa zinakuwa na kipengele cha faini. Ukarudi ukaangalia.